Sana. Kila mara huwa nafurahi mtu akiniambia nimeanza kitu fulani kwa sababu nilikusikia. Kuna mtu mmoja aliniambia, mzani akaniambia, King Chavala, nakushukuru sana, sasa hivi nimeanza mradi, nina mbuzi, kuna mbuzi kama 7, na alinisikia nikisisitiza kwa habari ya kujishughulisha na akaanza, na saizi yuko mahali mbali. Lakini siku ya leo nimetamani tutazame kichwa ama mada ama uwanda unaoitwa TATHMINI. TATHMINI. Leo tutakuwa tunaangalia TATHMINI. TATHMINI ni nini? Kwa nini TATHMINI? Afanye nani ama afanyiwe nani TATHMINI? Na ufanye TATHMINI ili iwe nini? Leo ni siku ya 242 ya mwaka 2024. Zimesalia siku 124 tu kumaliza huu mwaka kutokea leo.
Ndio.
Yaani kama mtu anasikia leo hii nayoongea, zimebaki siku 124 huu mwaka uishe. Inawezekana toka mwaka unaanza ulikuwa na ndoto na mipango, ukasema mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Swali ni jepesi tu. Mpaka sasa umefanya nini kwenye ile mipango ambayo ulijiwekea ya mwaka huu? Mpaka sasa umefikia asilimia ngapi ya ndoto zako za mwaka huu? Mpaka sasa umefikia kwa kiwango kipi cha mikakati yako? Umepata maarifa kwa kiasi gani kwa habari ya maono, biashara, kazi ama ndoto ulionayo? Mpaka sasa umekutana na watu wangapi wanaokusaidia kuchagiza hatua zako ziende? Sasa niko hapa na neno TATHMINI. TATHMINI maana yake nini? TATHMINI ni kitenzi ama ni kitendo cha kubainisha ama kujumuisha yaliyotokea, yanayotokea ama yatakayotokea kutegemeana na mpango uliojiwekea. Ni kitendo cha kubainisha yaliyotokea, yanayotokea ama yatakayotokea kutegemeana na mipango uliojiwekea. Kwa hivyo TATHMINI ni ile hali ya kuangalia naendaje, nimefika wapi na malizaje. Lakini pia TATHMINI inaweza kumaanisha kukipa kitu thamani kwa niaba ama badala ya kitu kingine. Kwa mfano, unapokwenda benki kuchukua mkopo, wanakuja watu wa benki wa mikopo, wanafanya tathmini ya mali ulizonazo kama zinaweza kuendana na mkopo unaochukua, kwa sababu ukichukua mkopo lazima uweke kitu rehani, kwenye Kiingereza inaitwa bond, uweke nyumba, gari, shamba. Kwa hivyo wanapokuja kutazama kwamba umeomba mkopo wa milioni 100, inabidi waite wataalamu waangalie una nini ambacho kinaweza kusimama ili upate hiyo milioni 100. Kwa hivyo watakuja wataalamu wa ardhi, watakuja wataalamu wa nyumba, mainjinia, waje watathmini. Kwa neno tathmini pia ni kutafuta thamani ya kitu ama kutafuta uradhi ama uhalali wa kitu, ni tathmini. Sasa mimi siendi kwenye tathmini hiyo ya kutathmini kwa maana ya kutafuta value, kutafuta kitu thamani ya kitu.
Thamani.
Niko kwenye ile namna ya kutathmini kwa maana ya kujipangilia, kujua kwamba hapa ni wapi na naenda wapi na je nafika. Watu wengi utaratibu huu hawana, lakini inapaswa kila mtu kwenye maisha yake ajiwekee utaratibu wa kujiwekea tathmini kwenye kila eneo, ili uwe makini. Na mtu anayejitambua lazima awe na tathmini muda na muda. Nimeanza kusema kwamba mwaka unaenda.
Ndio.
Kila mtu mwaka unapoanza huwa ana mipango, ndoto, maono, mikakati na vitu anatamani avifanye kwenye mwaka husika. Na mara nyingi mwaka unapoanza unakuwa na ile amsha amsha, huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka naoa, huu mwaka. Hapa simsemi Isaac, sema huu mwaka nazungumza tu habari ya huu mwaka, huu mwaka, lakini nafika saa mwaka unaisha, unaweza sasa unaoa, una mchumba. Okay. Sasa unaoa lini? Unajua nilisema lakini Unajua mambo hayajaendana. Lakini pia hata ukiulizwa kwa nini, hata tathmini huna wapi ulikwama. Sasa tathmini ni kile kitendo cha wewe mwenyewe kuamua kukaa chini, kuanza kujiambia ukweli kwenye yale mambo uliyopaswa kuyafanya. Hivi hili jambo nilipaswa liwe hivi, nilipanga liwe hivi. Moja. Je, hili jambo nilipanga sawa sawa? Mbili, nilikuwa na rasilimali zote ninazozihitaji? Je, nilikuwa na muda unaotoshea? Je, nimekuwa na maarifa yanayotoshea? Na sasa nimefika wapi kwenye hili jambo kwa kulifanya? Na kama sijafika ambapo nilipaswa kufika, kimenikwamisha nini nisifike? Yaani kimenikwamisha nini nisifike? Mtu yeyote anayefanya mambo bila kuangalia, bila kupima, bila kukadiria, huyo ni mtu mpumbavu. Hata kwenye maandiko wanasema hakuna mtu ambaye huwa anaamua kujenga mnara kabla hajafanya mahesabu ya tathmini, kujua huu mnara unahitaji shilingi ngapi na kama anayo hiyo fedha ya kuumaliza. Vinginevyo atajenga jengo itaishia njiani, atachekwa na watu kwamba alianza kazi ambayo haikumalizika. Sasa tathmini inakuja kwenye ngazi ya mtu binafsi. Tathmini inaweza kuwa kwenye ngazi ya familia, tathmini inaweza kwenye ngazi ya ofisi, biashara, lakini pia tathmini kuna hali ya nchi. Sasa hivi pia naona kuna bunge linaendelea.
Ndio.
Kimsingi ni kama tathmini. Tulipanga budget, sasa hivi tunaanza kupitia na kuulizana hivi mambo yanaenda vile ambavyo tulipanga? Hiyo ndio tathmini. Sasa watu wengi hii kitu nakiruka kwa sababu nyingi. Sababu mojawapo ambayo watu hawapendi kujifanyia tathmini ni uongo. Watu wengi ni waongo kwa wenyewe. Yaani hatupendi kujiambia ukweli. Sio kuambia watu wewe.
Yaani okay.
Yaani wewe mwenyewe ni muongo. Na mtu muongo ni muongo tu. Hakuna kisingizio cha uongo, ni muongo tu. Yaani unajiambia vitu ambavyo kimsingi sio vya ukweli. Yaani hata ukikaa katikati ya watu unaambia mimi hapa yani mwaka huu najenga ghorofa.
Kabisa.
Na unajua unajidanganya. Yaani unajua sema huu unaoongea huu ni uongo.
Unajua hapa sio kweli.
Hii ghorofa siwezi kujenga kwa sababu sina namna yoyote ile ya kusema najenga ghorofa. Sichimbi madini, sifanyi biashara, sina shamba. Yaani nipo tu. Wewe hiyo ghorofa unajenga kwenye ndoto au? Sababu mambo yanaenda kwa mipangilio. Hauwezi ukasema hili jambo litakuwa wakati hakuna hata kiashiria kimoja kinachotuonyesha kwamba wewe unaelekea huko. Kwa hivyo, kwa sababu ya uongo inafanya kazi ngumu kujifanyia tathmini, sababu huwezi kufanya hiyo hata wewe kuthubutu kujitathmini kwa sababu ushajidanganya toka mwanzo. Umekula makande unasema nimekula pilau. Unamdanganya nani? Unasema sasa hivi nimefurahi, lakini unajua ndani yako umekasirika. Na nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikawa namtazamisha, nikamwambia unajua kwenye nani, kwenye maisha, kwenye unaona mtu ambaye amefurahi sana, labda mchekeshaji, mwimbaji, mwanasiasa, mwenye hela.
Ndio.
Nataka nikwambie ukweli, kuna wakati huyo mtu huwa anakaa anajisikia mpweke na hana mtu wa kuongea naye na hakuna cha kumfurahisha. Unaamini hicho? Wewe ukimwona mtu ana hela, ukimwona mtu anatembelea range, ukimwona mtu ambaye ni comedian anawachekesha watu wengine, unaweza ukadhani kwamba na yeye huwa anacheka saa zote. Ama mtu akiwa na hela unaweza kudhani ana furaha wakati wote. Sio kweli. Kuna wakati huyo mchekeshaji huwa anakuwa lonely, anakuwa mpweke kiasi ambacho naye anatamani angetokea mtu amchekeshe, japo yeye anawachekesha wenzake.
Anakuwa yuko gizani.
Ndio mimi simekuwa huko, unakuwa unajifungia ndani peke yako, yaani hiyo saa hakuna kitu kinakutia moyo, yaani unakuwa tu kama hivi mimi naishi au nacheza. Lakini ikitokea umealikwa, unaenda pia unafanya show, unawachekesha, wanacheka sasa, yaani huyu mtu moto huyo, lakini wewe mwenyewe ucheki.
Hauna furaha.
Ucheki. Kwa nini? Kwa sababu ndani kuna vitu ambavyo vinaendelea vikai sawa.
Ucheki.
Mimi nimekaa na mtu ambaye ana hela, mimi nafanya counseling.
Ndio.
Sasa watu wenye hela ambao kimsingi hela sio shida, hata ukisema akulipe shilingi ngapi atakulipa tu. Nishakutana na bilionea anataka ushauri, yaani hajui afanye nini. Sio kwamba hajui afanye na hela, afanye na maisha. Hela ziko benki, hela anazo benki, ana magari nyumbani kwake ni yadi, ila yeye furaha ndani hana.
Hana.
Kwa nini? Kwa sababu amekuwa anadhani kuna vitu vinampa furaha, ila havimpi furaha. Hajawahi kufanya tathmini ajue ni vitu gani Vinavyompa furaha. Je, wewe umekujifanya tathmini? Kujiambia hivi mimi napenda nini? Yaani hasa sio watu wanaopenda watu, yaani mimi binafsi hivi napenda nini yani? Ukifa hiyo ndio tathmini yenyewe. Yaani mimi binafsi yani kinachonifurahisha sana ni nini? Unajua katikati ya watu sasa unapenda chakula gani? Sasa mimi pilau, mimi pizza, mimi baga. Lakini kuna mtu mwingine anapenda tu ugali na mlenda. Na ndio ukweli. Yaani akila huo anasikia burudani. Ila sababu akiwa mbele za watu hawezi kuambia ugali na mlenda, mtaona kama vile jamaa mbona huyu hapa huyu mweu.
Wa kawaida sana.
Ah, ugali na mlenda, bana kitu gani ugali na mlenda bana. Tamka vitu vya maana. Basi napenda kuku. Sasa sio kweli, mimi sipendi kuku. Mimi sipendi kuku. Sasa je, hiyo ndio tathmini yenyewe sasa. Uongo unafanya watu wengi washindwe ama waogope kujifanyia tathmini. Kwa sababu wakijifanyia tathmini watajiambia ukweli. Na gharama ya tathmini ni kuambia ukweli kabisa wa moyo wako. Hapa umezingua, ndio ukweli. Hapa wewe ni mjinga. Hapa wewe mzembe. Hapa ulikuwa hii uwezi. Hii ulilazimisha. Huu urafiki huu hapa wa uongo. Hii ngoma haitoki. Na sio kwamba huo ukweli ulikuwa hujui. Kuna mtu anaanzisha mahusiano toka mwanzo anajua haya mahusiano hayaendi, ila anayaanzisha anaenda. Si muongo? Huo sio uongo.
Kabisa hiyo inatokea.
Huo sio uongo. Si ni uongo wenyewe?
Ni uongo kabisa.
Yaani unajua haya mahusiano anaenda kwenda. Na yaani ndani yako kuna tena nakwambia tinti tinti, wewe Araskai Irene ya mwendani. Sasa amna, tutakomaa tu. Tinti. Unaona hizo ndio unavyojiambia.
Mm.
Mnaweza mkaenda mpaka mtaka mfunge ndoa, lakini unajua sasa kwamba hii ngoma hii ndoa kama haipo.
Hii haipo.
Ila ndani yako unajiambia sasa nitaoa nani? Ngoja tu nioe huyu huyu. Si unajua amepatikana, alafu najipa moyo. Zimu ilikujualo.
Alikuwa hivi kabisa.
Upuuzi ambao unajipa kwamba eti kwa sababu huyu hapa tumezoeana zoeana naye ananijua jua angalau niende naye. Hapana.
Hapana.
Yaani taa ikiwa nyekundu unajua. Kwa sababu ushajidanganya, itakugharimu uendelee kuwa muongo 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 mpaka kwenda. Kwa sababu gani? Muongo yoyote yule lazima awe na kumbukumbu. Lazima una kumbukumbu. Ndio hiyo ndio gharama ya uongo. Kwa sababu kama leo ulidanganya, inabidi uwe na kumbukumbu jinsi ambavyo ulitudanganya ili kesho tena utudanganye kufunika ule uongo uliopita. Ukituambia leo uongo mwingine, utatuambia tuna mashaka na wewe.
Itabidi ukumbuke.
Kwa inabidi uongo wa leo uwe kichwani ukumbuke ili kesho pia ukazanie ushikilie msimamo wa uongo wako ule ule wa kwanza. Hiyo gharama unaweza? Utamwambia huyu hiki, utamwambia huyu hiki. Kesho watakuwa wako pamoja. Alafu sasa waambie sasa, utawaambia kipi? Utawaambia cha huyu au cha huyu? Au utawaambia uongo mpya?
Unakuta utaambiwa uongo mpya.
Kwa hivyo kinachofanya watu washindwe kufanya tathmini ni uongo. Na hii tutakuja kuongea siku nyingine, gharama ya uongo. Hiyo ila tu na mimi nasizungumzii uongo wa kuambia watu, nawaambia uongo kujiambia wewe.
Gharama ya uongo.
Yaani leo niko kwenye uongo kujidanganya wewe. Kitu ambacho uwezo sema naweza, kitu ambacho upendo sema napenda, kwa sababu naogopa watu au nataka kuonyesha watu. Huo ndio kinachofanya watu wafanye tathmini. Lakini mbili, watu wengi hawako tayari kuishi ukweli baada ya tathmini. Yaani hawako tayari kwa sababu hutaki, kwa hiyo unaamua tukae kimya. Yaani unajua kabisa kwamba nikifanya tathmini nitagundua hili na hili na hili. Na kimsingi baada ya tathmini unapata mambo ya kuyafanyia kazi. Swali, uko tayari kuyafanyia kazi hayo ambayo umeyapata baada ya tathmini? Ni kazi. Kwa mfano, uko kwenye mahusiano kwa miaka 3, alafu unaamua kujifanyia tathmini. Hivi kwenye mahusiano nina furaha kweli? Hivi na alafu unakuja kugundua hapa nacheza. Sasa unasema kwa nini niachane naye miaka 3? Ah, hamna. Siwezi kuacha miaka 3.
Unajifariji.
Unajifariji. Kwa hiyo unafunika kwa sababu hataki kukubali ule ukweli. Mimi nikwambie, kazi ambayo nafanya sio kazi nyepesi. Counseling sio kazi nyepesi. Kuna saa nyingine unaweza kumnasa mtu makofi. Unaweza. Kwa sababu anaweza kuwa anauona ukweli huu hapa na hautaki. Ila anataka akuhamishe akupeleke kwenye uongo ambao anautengeneza yeye mwenyewe. Nikupe tu mfano mmoja mwepesi. Nishaanza na mabinti wawili. Binti mmoja alikuwa na mahusiano. Na huyu binti alikuwa anampenda Mungu sana. Ana mahusiano ambayo amejitunza. Unaelewa?
Okay.
Kwenye haya mahusiano yake alikuwa amepanga nyumba mahali. Mahali kupanga nyumba kulikuwa na kijana mmoja ambaye ni konda. Anakaaga hapo ndani kwa daladala. Huyo konda alikuwa anampenda sana huyo binti. Na alikuwa yuko tayari kumuoa. Sema huyu binti alikuwa ni Mkristo, huyu binti kijana Muislamu. Sawa sawa. Kwa hiyo ambacho kinawazuia wasiwe pamoja Ni hii dini basi, lakini wakaelewa kwamba walikuwa wanasaidiana.
Sawa sawa. Dini.
Sasa huyu binti alikuwa na mchumba wake ambaye alikuwa anakaa mbali, ambaye huyu mchumba wake alikuwa ni Mkristo mwenzake, na walikuwa wameambiana kwamba hakuna kufanya mapenzi mpaka ndoa. Na wamekaa muda mrefu kwenye hiyo safari yao. Siku moja yule kijana akaja kumtembelea, sijui yule binti alikuwa kwenye siku zake za hatari ama alikuwa ni yani hakuwa kwenye mudi nzuri. Yule kijana akalazimisha, akalazimisha, tumekubaliana, akalazimisha mpaka akatembea naye. Alafu alipotembea naye yule kijana akasafiri. Sasa aliposafiri yule kijana akawa kwenye simu hapatikani. Huyu binti amebaki hapa, ameshafanya uzinzi tayari, ndani yake ana hatia moyoni, akipiga simu yeye hapatikani.
Hatia.
Lakini yule kijana alikuwa hapatikani kwa sababu amesafiri na ambako yuko hamna network, ila yeye akapanic kwamba kwa hivyo kwa sababu tumeshakubali, ameshatembea na mimi na simu kazima, akapanic, akaanza kuumwa, akakaa ndani hiyo siku nzima, amekaa ndani.
Aha. Akajua imefanywa kusudi. Mm.
Siku ya pili akanyong'onyea. Alipokuja yule kijana conductor akasema, huyu nani yuko wapi? Mbona yuko ndani? Mbona hatoki? Wakamwambia anajisikia vibaya, yuko ndani. Akajisikia vibaya sana. Yule konda akaenda akatafuta chakula akamletea ndani. Pole, unaendeleaje? Hakumwambia ukweli wa kinachoendelea, ila sio najisikia mbaya, siko vizuri. Yule konda akamletea chakula, akamfariji, akaondoka. Kesho bado yule binti yuko mbaya, yuko down. Na akawa zidi kushuka chini moyo. Yule kijana alipokuja kuja kumuona jioni yake, akamfariji, wewe bwana, kuna kwani jambo gani ambalo ni gumu? Kumbuka huyu kijana alikuwa anampenda yule binti. Yule binti akafia mikononi mwa kijana. Sio kufa kufa, yani ile kuumia moyo, akaangukia miguuni kwa yule kijana. Kijana akala mzigo.
Hatari.
Dhambi ya pili. Baada ya muda mjamzito. Sasa swali anajiuliza ni wa nani?
Ujauzito wa
Ni wa yule ama ni wa huyu? Alafu sio kama haitoshi, unawaambiaje wazazi? Mama yake ni mama muombaji. Yeah. Na alikuwa anamwaminia binti yake, hujawahi kuona. Binti alikuwa yuko sawa, amejitunza. Alifanya kosa moja ndani ya siku tatu. Kosa la kwanza alilazimishwa, ni sawa. La pili aliangukia kwenye faraja. Napata mtoto wa nani? Sasa hapo mkikaa na ni mjamzito, unabidi mkae blindly miezi yote 9 kwa sababu haujui ni wa nani. Hata huwezi kusema ni wa nani. Ni wa huyu au yule aliyeondoka. Kwa namna pekee ya kusema atakuwa ni wa huyu ambaye yuko. Na yule anaonekana yuko hapa sasa ni huyu.
Mm.
Kwa hiyo imeenda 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 we. Yule aliyokupatikana. Bahati mbaya nilikuwa kwenye sehemu ambayo hamna network. Kwa hiyo ulifanya makosa kwa kunihukumu kwamba nimekuzimia simu.
Mhm.
Lakini haikuwa hivyo. Imagine imeenda namna hiyo we. Baadaye mtoto amezaliwa, anaanza kukua kua, huyu ndiye anayehudumia huyu hapa nyumbani. Asante Mungu, ambaye ndio huyo konda, ambaye ndio huyo kijana wa Kiislamu.
Ambaye huwe konda. Mm.
Alipokuwa kuwa kijana, akaanza kuona kama anafanana. Sasa swali hapa, hamwezi kutafuta kufanana.
Mm.
Mtaishi kwenye nadharia ambazo ni za uongo.
Kabisa.
Hata baada ya kufanya tathmini, kweli inagundulika mtoto ni wa huyu kijana. Kwa akawa amepona. Kwa hiyo huyu ambaye alikuwa anahudumia ndio akawa ni wa kwake. Kesi ya pili. Kuna binti naye mwingine alikuwa na mchumba wake. Hawajashiriki mambo hayo kabisa. Muda umeenda, wanataka kuoana, kijana hapatikani. Binti akasafiri kwenda kumsalimia.
Eh,
Kwenda kumsalimia huko, alijipeleka mwenyewe. Alipomsalimia
akasalimika.
akasalimika, akadungunyuliwa, akarudi, alikuwa ni mkoani, akarudi nyumbani kwao. Kurudi nyumbani kwao, yule kijana naye pia akawa hapatikani. Kazi hizo. Ile kupanic, kazini kwake kulikuwa na kijana mwingine ambaye alikuwa anampenda sana.
Mm.
Huyo kijana naye ni kijana tu ambaye yuko huko, alikuwa anampenda sana.
Mhm.
Naye alipokuwa yuko down kule hapatikani. Unajua binti akiwa ameshamvunjika moyo, ambaye anatokea ni huyu wa pili.
Mm.
Unajua wakiwa wanagombana swala, wanaofaidi ni wale nani, simba au fisi.
Mm.
Kwa sababu mnapigana afu mkichoka ndio mnaliwa. Sasa amechoka, akawa pia na mahusiano na huyu kijana. Naye akatembea naye ndani ya siku 3.
Mm.
Mjamzito. Mtoto amezaliwa, yeye akawaambia wote. Akamwambia yule, akamwambia na huyu. Ila hawajuani. Mtoto wako, mtoto wako. Kwa hiyo maisha yanaenda, wanahudumia wote. Huyu anahudumia, huyu anahudumia, huyu anatoa hela, huyu anatoa hela.
Mm.
Maisha yanaenda. Mpaka sasa mwaka mmoja, mtoto hana cheti cha kuzaliwa.
Unaandika jina la nani kwenye cheti cha kuzaliwa? Mtoto alikuwa anakonda, anaisha, anataka kuyeyuka kabisa. Dawa pekee ya kujua hapo ni kwenda kupima DNA.
Yeah.
Basi. Baada ya kupima DNA inagundulika mtoto ni huyu wa pili.
Mm.
Ule wa kwanza aliyetoa hela nyingi unamwambiaje? Inabidi tu umwambie, samahani bwana, ilikuwa hivi na hivi na hivi, mtoto ni wa huyu. Alikuwa tu yule mtu mstaarabu akaenda zake, basi akabaki kwa mtoto mwingine ambaye ni wa pili. The rest of the case sijui inaendaje. Lakini nataka nikwambie tu, kama huyu alikaa kwenye case, kwenye hii kikaango cha mwaka na kitu akiwa hajui mtoto ni wa huyu ama ni wa huyu. Unajua kwa nini afanye? Kwa sababu hajataka ule ukweli. Ndio nilikuwa nasema hapa, yani kama hujaamua kuupokea ukweli, utakaa kwenye kifungo hicho. Unajua kwa nini watu wapimi ukimwi?
Kwa sababu wanaogopa kujua ukweli.
Yes, lakini kwani unabadilika? Yaani kama unao si unao tu, kwani kwa shida iko wapi?
Hapana. Yeah.
Yaani ukijua leo usijue si wewe kama ukimwi si unao tu.
Hakibadilishi chochote.
Yaani kama ugonjwa unao si unao.
Mm.
Whether upime usipime unao. Kwa hiyo ama hauna. Sasa shida yako ni nini? Sikapime tu uje ujue. Ujipange sawa sawa. Inawezekana ungejua mapema kama unao, ungejua namna ya kujiweka sawa sawa ili usiingie kwenye mkenge wa kuteseka zaidi.
Mm.
Unashangaa unao, unaishi maisha ya hovyo ya hata ujitunzi kama kesho kutwa. Kumbe ungeweza kujiongezea hata angalau. Japo anayetupa uhai ni Mungu. Lakini hii inakupa tathmini kwa maana ya lazima kujitathmini.
Yeah, kweli.
Hawa amekaa mwaka na kitu kwenye kimbembe. Unakula hela ya huku na ya huku. Sio dhambi hiyo. Wewe kama unakuwa na maumivu na una stress, yaani ukiulizwa babake nani? Wewe majibu huna. Kwa sababu gani? Umekataa. Tathmini ni pamoja na ile kuamua kubaini ukweli. Hiyo ndio tathmini.
Mm.
So, naposema sasa tathmini, anatakiwa afanye mtu yeyote yule. Kwenye kazi, kwenye mradi, kwenye jambo lolote lile unalolifanya, lazima uwe na tathmini. Kwanza unafanya tathmini kabla hujaanza jambo. Je, ninao uwezo wa kufanya? Ninao muda, rasilimali, watu? Kabla hujaanza jambo lolote, lazima ufanye tathmini ili ujue naweza kulianza jambo hili. Ukianza mradi, ukianza biashara, ukianza mahusiano, ukianza chochote, masomo, bila kufanya tathmini utaishia njiani kwa sababu haukuwa na taarifa za kutosha. Lakini pia kuna tathmini katikati ya jambo, katikati ya mradi, katikati ya mpango, kubainisha, je, naenda sawa sawa? Je, niko njia sahihi? Rasilimali zinatosha? Huu mwelekeo unatoa? Unajua unaweza kujua kama kuna matokeo mbele toka katikati. Hii njia inatoka ama haitoki? Kuna tathmini katikati. Lakini pia kuna tathmini mwishoni baada ya kumaliza jambo. Je, nimelikamilisha? Je, nimelifanya? Je, nimepungukiwa nini? Nimefanikiwa mpaka wapi? Kwa hivyo kuna tathmini mwanzo wa jambo, kuna tathmini katikati ya jambo, ama tathmini ya kuendelea, na kuna tathmini mwisho wa jambo. Sasa kwa nini ni muhimu kufanya tathmini kwenye maisha yetu ama kuwa watu wa tathmini? Ni muhimu sana kwa tathmini kwa sababu tathmini inakusaidia kujua ama kuelewa uko kwenye njia sahihi ama umeondoka. Unapofanya jambo lolote, unapotembea tu unajua hivi natembea sawa sawa ama sitembei sawa sawa. Ukifanya tathmini unajua niko sawa sawa. Kwa hiyo itakutia moyo ama itakunyamazisha ili usipoteze zaidi kwenye njia ambayo haitoi, ama usiwekeze zaidi kwenye biashara ambayo hailipi, ama usifanye mradi ambao hautakufanyia chochote hapo mbeleni. Kwa hivyo ni muhimu kujua ili ujue kwenye njia sahihi ama la. Lakini tathmini inakusaidia kujua watu wa kuendelea kushikamana nao ama wa kuachia njiani. Kuna mtu ni mwema kwa sasa, lakini ana moyo mbaya ndani yake. Nataka ujue hicho kitu. Kuna watu ukifanya makosa inaweza kuwa ni bahati mbaya. Yaani naweza nikakukosea bila kutaka, yaani nikatokea tu nimekukwaza. Labda nimekuambia muda nitakuja sikuja, nitakulipa sikukulipa. Sio kwa nia ovu kwamba nimejipata kwenye shida hiyo. Lakini niamini mimi, kuna watu ambao ndani yao wanakusudia kabisa kukufanyia ubaya. Unajua hivi? Yaani amesema huyu lazima nimnyooshe. Ndani yake ana hiyo tu kabisa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa na mahusiano alafu akaachwa. Akaachwa kwa sababu yule msichana alipata kijana tajiri. Yaani aliachwa kienyeji kabisa, yani kwamba mimi na wewe basi.
Yeye akiwa na pesa.
Jamaa aliumia akasema mimi wa kuachwa kwa sababu sina hela.
Mhm.
Akasema sawa. Akakaa kimya. Yule kijana naye pia akamtumia we, akamwacha na yeye. Yule binti akaachwa na yule kijana mwenye hela akamwacha. Akabaki mtaani.
Yule kijana akagundua, ambaye rafiki yangu, akagundua yule kijana ameachwa, yule binti ameachwa. Sasa hiyo naye pia na kazi sasa.
Mhm.
Akamfuata tena. Akamfuata tena ili amthibitishie kwamba mimi nilikuwa sina kazi, sasa hizi nina kazi, ili amuone. Ah, binti akajaa, akaingia ndani. Lakini saa hii huyu kijana hakwenda kwamba anamtaka.
Alienda kwa kisasi.
Alikuwa amejiambia mimi siwezi kuachwa, mimi ndio niache. Yaani kwenye mwisho wa hesabu natakiwa mimi ndo nimwache mtu. Sawa sawa.
Mm.
Akaenda mpaka nyumbani kwao, akawa ase, kuna watu wanajua kuumiza wewe. Yaani akawa ndugu yao, akawa rafiki yao, aenda nyumbani mpaka wazazi wanajua kwamba huyu ni rafiki yake huyo hapo.
Ah,
Anaenda anarudi. Alafu wakati amekolea, sasa uje nyumbani, uje nyumbani. Akamgeukia. Kwani unasema nije nyumbani? Eh? Unataka nini? Basi mpaka alikuanzia leo is over. Akamwacha.
kaachwa kwenye mataa.
Sio sisitizi kisasi, lakini nasema tu kwamba nataka ujue binadamu hawa wako ambao watakukosea kwa bahati mbaya, lakini wako ambao wanakusudia kukuumiza. Macho yako yawe wazi. Tathmini inakusaidia kujua watu gani uendelee kushikamana nao na watu gani uachane nao, hata kama ni wazuri. Na hata watu wabaya, sio kwamba wanakuwa na sura mbaya. Watu wenye roho mbaya wanaweza kuwa na mambo matendo mazuri kabisa, lakini wana matendo mazuri ambayo yamekusudia kukuaibisha. Niseme story moja kwenye Biblia ambayo ni kwenye maandiko. Inaweza kuwa ni story rahisi sana. Kuna wakati Mtume Paulo alikuwa anaenea huku na huku akihubiri Injili. Akihubiri Injili, Warumi wakati huo walikuwa hawataki kabisa, yeye ni Myahudi. Walikuwa hawataki ahubiri Injili. Wakamkamata, wakamtia ndani. Walipomtia ndani kwa sababu ya kuhubiri Injili, kuna wengine huku mtaani wakatoka wakaingia mtaani kuhubiri Injili, wakijifanya wametumwa na Paulo. Wao walikuwa hawahubiri Injili ili watu waokoke. Walikuwa wanahubiri Injili kumkomoa Paulo ili asitoke ndani. Yaani kwamba ili kule wale Warumi wakasirike. Yaani tumemweka ndani hapa, ametuma vijana wengine mtaani. Kwa hiyo adhabu inakuwa haiendi kwa wale wa mtaani, inawafuata hawa huku. Lakini Mtume Paulo akajibu vizuri sana, akasema nachoshukuru ni kwamba iwe ni kwa unafiki ama kwa heri, Injili inahubiriwa.
Mm.
Hata nikikaa huku ni sawa tu. Acha waendelee kuhubiri. Hiyo kama waliendelea sijui, lakini issue ni unafanyaje tathmini.
Mm.
Kuna mtu anakuja kwako ni mtu mwema kabisa, lakini kimsingi wema wake umepimwa. Kuna kitu anachokitaka. Yaani ni mwaminifu, lakini uaminifu wake umepimwa. Ni mtii, lakini utii wake umepimwa. Kuna kitu nakitafuta kwako. Akikipata hicho kitu utajua ujue. Ni muhimu kufanya tathmini ili ujue watu wa kuambatana nao ama kuachana nao. Na sio dhambi kumwamini mtu alafu kamwacha njiani. Wala sio dhambi. Sio kosa. Na mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukutia moyo ung'ang'ane ama ushikamane na mtu ambaye unajua kabisa huyu atakuumiza. Yaani ukigundua huyu mtu sio mtu mzuri, kwa amani kabisa achana naye. Sio kwa ugomvi, kwa uzuri tu. Asante kwa ushirikiano wako kwenye maisha yangu. Tumekuwa na miaka hii miwili, naomba tulikae mbali. Hata kama usemi, unapunguza tu taratibu makutano, mazungumzo, ashangaa tumeshakaa kimya. Saizi hamuonani tena, mnapunguza, baadaye unakaa kimya. Kwa nini? Unashangaa wewe una rafiki yako na wewe umeoa, alafu una rafiki yako ambaye kila siku anakuja kwa mke wako. Kisha unasikia tu habari. Unajua rafiki yako anatembea na mke wako. Sasa, nani? Nani anatembea na mke wangu? Rafiki yako. Ah, haiwezekani. Nani? Nani? Fulani? Haiwezekani. Na unamtetea kwa sababu unamwamini. Ila ile kumwamini kwako ndio kinga ya kufanya aendelee kutembea na mke wako. Alafu tathmini, ujifanyie tathmini wewe mkweli tu na maisha yako. So tathmini inakusaidia watu kuachana nao. Lakini pia tathmini inaweza kusaidia kuwajua watu ambao ni wema. Kuna watu kwenye maisha yako umewapuuza, lakini ni watu wazuri sana. Labda uliwapuuza kwa sababu ya sura zao, ama uliwapuuza kwa sababu ya elimu yao, uliwapuuza kwa sababu ya fedha hawana, ukakaa na wale watu ambao unafikiri wana kaliba ya wewe. Lakini kuna watu wase wana moyo wa kusaidia kuliko unavyodhani. Mimi nimejifunza hicho kitu. Wakati naoa miaka hiyo, waliotoaga michango sio wale watu ambao nilikuwa mimi nawategemea.
Mm.
Na iko hivyo. Wale ambao nafikiri ndio washikaji kindakindaki, sasa watanibeba hawa. Subiri. Subiri wewe uone. Watakubeba kwa maneno. Lakini kuna watu ambao huwa hata hawaongei na wewe. Wako pembeni. Ila ukipitia kwenye changamoto, mtu anatokea huyo. Kati ya mke wangu alikuwa na changamoto ya kiafya, watu waliotoa michango kunisaidia. Kuna mtu ametoa hela huyu. Sasa anatumia milioni 1.
Baba, hii hapa ikusaidie kwenye matibabu. Nani? Huyu milioni 1 huyu. Huyu. Kwa akili yake hata haisomi, kwa sababu hata hajalipa hata 10,000.
Haisomi.
Lakini saa hiyo tunajua watu wenye mioyo mizuri. Na hapa niweke tu shule ya ziada, niseme shule ya ziada. Watu wote wanaoambatana na wewe, aidha ni marafiki ama walio karibu ama kwenye kazi unayoifanya, uwe una uhakika wanaambatana na wewe kwa sababu zifuatazo. Yoyote yule. Jambo la kwanza, kuna mtu anaambatana na wewe kwa sababu anakupenda wewe ama anakufurahia wewe. Kuna mtu anaambatana na wewe kwa sababu anafurahia unachokifanya. Hakufurahii wewe ila unachokifanya. Kuna mtu anaambatana na wewe kwa sababu mnashare adui.
Mm. Mm-mm.
Ehe. Yaani wewe na yeye, wewe kuna mtu unamchukia na yeye mtu unamchukia.
Na adui yangu.
Kwa sababu wote mnachukia kitu fulani, basi mnakuwa marafiki. Kama vile ushabiki yani.
Adui na yule unakuwa moja. Eh.
Yaani mtu anakupenda kwa sababu tu wewe unashabikia labda Simba au Yanga kama yeye. Kwa hiyo automatic kwa sababu hiyo tu atapatana na wewe. Lakini ukweli wala hana shida na wewe. Lakini kuna mtu mwingine anapatana na wewe kwa sababu kuna mtu ambaye yeye anampenda, anapatana na wewe. Kwa hiyo amekuja kwa sababu ni rafiki wa mtu anayekufuata, anayekupenda wewe. Yaani anakuja karibu karibu na wewe kwa sababu kuna mtu huwa yuko karibu na wewe na yeye anampenda huyo mtu. Kwa hivyo yule mtu akiwepo naye atakuwepo. Kwa yule mtu akiondoka naye ataondoka kwa sababu wewe hakujui. Ila kila mara akikuona wewe na huyo naye anafurahi kuwepo kwa sababu yeye anampenda huyo ambaye wewe unaambatana naye. Sasa tathmini ikusaidie kujua watu ambao uko nao, huyu mtu ananipenda mimi ama ninachokifanya, ama tunashare adui, ama ananipenda kwa sababu kuna watu wako na mimi naye amewafuata. Otherwise unaweza kuwaamini watu kadhani kwamba ndio wanakupenda wewe, kumbe wala. Ndio maana kuna mambo ukifanya watu wanasupport, kuna mambo ukiacha na wenyewe wanakaa kimya, kwa sababu wanapenda unachokifanya. Mwanamuziki akiinuka juu, wako wanaosupport muziki wake na wanatoa hela.
Mm.
Akiacha kuimba na wenyewe wanakaa pembeni. Hata ukiomba hela ya kodi hawakupi, kwa sababu wao walikuja kwa sababu ulikuwa unaimba.
Mm.
Hiyo kitu cha kwenye ufahamu wako, hii ni ziada. Watu hawakai na wewe kwa sababu tu. Kuna sababu. Sasa ni muhimu mtu yule ambaye makini ajue, huyu ananipenda mimi, huyu anapenda anachokifanya. Kwa hiyo maana yake kichofanya tuwe pamoja hapa ni hiki ninachokifanya. Nikiacha kufanya hiki ninachokifanya, huyu nimempoteza, kwa sababu hata kuwa na sababu ya kuwepo. Umeelewa? Hii ni tathmini.
Okay.
Hii itakusaidia pia kujua nani kupa majukumu fulani. Unaweza kumpa majukumu ambaye hapaswi kupewa majukumu, kwa sababu kimsingi wala hayuko na wewe. Yeye mnashare adui. Kwa mfano wewe na yeye mna adui mmoja ama kitu fulani mnachokichukia. Wewe na kile unachokichukia mkipatana, yeye umempoteza. Yaani wewe na yule ambacho mnakichukia wote, wewe ukipatana nacho tayari wewe umempoteza.
Mm.
Unajua kuna mtu pia anafurahi kwamba yeye akiwa anagombana na mtu wewe usiongee naye. Yaani kama mimi siongee na wewe, nataka pia na Isaac asiongee na wewe. Yaani kuna mtu kiasi ambacho wewe ukiongea na Isaac sema unanisnitch Isaac.
Ya, wapo watu wa namna hiyo.
Kwa nini? Kwani unaongea na nani na Araskais?
Mm.
Kwani kuongea ni mimi siongei naye. Wewe unaongea naye nini?
Na wewe usiongee naye.
Sina ongea ya kwetu. Ah, na mimi kuanzia leo kaa kimpango wako. Kwa hiyo mshangaa tu wameacha urafiki kwa sababu gani? Wanasema tu eti yani anatamani adui yangu ya adui yako. Wewe mpuuzi nini? Yaani adui yangu adui yako. Kwani unajua tutoka wapi? Mimi na wewe tukae ambayo yametukutanisha, yaende kutuunganisha.
Mm. Mm.
Yale ambayo hayatuhusu, achana nayo. Wale nao wafurahie mimi, wewe uwafurahie. Waache, wala lazima. Kwa mfano mimi sipendi mpira kabisa. Yaani mimi sio fani wa mpira.
Mm.
Kama wewe unapenda mpira sasa nikuchukie? Kwamba tuanze kung'ang'ana sasa wote, wewe si hapana, mimi siwezi kuacha usingizi, siwezi kwenda kulipa fedha, siwezi kufanya nini eti nikaangalia si Simba Yanga, si Manchester. Mimi hapana. Mimi siwasemi wanaoangalia kwamba nimekosa. Mimi kwangu haipo, yaani ndani yangu hiyo kwenye mfumo wangu hiyo mpira haupo. Toka nasoma, toka nakuwa, mimi football haipo. Na hata nikiwa nasoma nilikuwa nafanya volleyball na basket. Kwa hii mingine nilikuwa sifuatilii. Sasa hatuwezi tukawa tuna share wote sababu ni marafiki, basi lazima wote tunashabikia timu. Hapana, hapana, haiko namna hiyo. Tathmini itakusaidia kujua watu wa kuwaamini. Inawezekana wale waliowapuuza ndio watu sahihi wa kushikamana nao. Lakini tathmini pia inakusaidia wewe kupata mwendo ama kutiwa moyo kuongeza zaidi. Kwa mfano kama saizi nimesema zibaki siku kadhaa mwaka uishe.
Mm.
Unaweza kusema nilikuwa na mipango 20. Kwa nini usipunguze basi ikawa tu miwili, kwamba angalau mwaka huu nitimize hii miwili. Hii lazima iishe. Ndio tathmini yenyewe kwamba Navyoona huu mwendo, nikisema nikomae hii, naweza nikapoteza zote. Kuliko nipoteze vyote, bora nishike hivi vitatu. Hivi vitano visubiri nikamilishe kwanza hivi, alafu niende. Kwa hiyo tathmini itakutia moyo na kupunguza, tunasema narrow, kuweka focus kwenye jambo moja ili ulifanyie kazi sawa sawa.
Mm.
Tathmini ni kitu kizuri sana. Hii nimesema tu sifa chache, nimesema tu sababu chache ambazo inaweza kuwa ni picha, kwa sababu nafanya tathmini kwenye maeneo mengi kwenye biashara yako, ili usiweke hela nyingi zaidi, usichukue mtaji mwingine zaidi, usiwekeze. Tafanya tathmini. Hivi biashara inaenda? Wateja wapo? Hivi kama msimu ukibadilika, unaonaje trend yake? Usiweke hela mahali na unajua sasa hii biashara inaenda kufa. Biashara ya miamvuli kwa mfano inauzika wakati wa mvua, si unajua?
Mm.
Sasa usijaribu kuweka hela kwenye biashara ambayo unajua kabisa mvua ikisha itakuwa haiwezi kuuza. Hata wanafanya biashara za Christmas, sasa hivi unaanza kuandaa mizigo. Unajua hivi? Sasa hivi mwezi wa 9 unaanza kufunga mizigo ya Christmas. Ile miti ya Christmas, mapambo. Kwa sababu gani? Meli ni bora iwai mzigo uje mwezi wa 11, ujue unauza mwezi wa 12, kuliko uagize miti ya Christmas alafu inakuja Januari 15. Unamuuzia nani? Yaani container inafika bandarini Januari 15. Alafu ndio miti ya Christmas.
Mhm.
Miti ya Christmas ndio watu waende shule. Sasa haya ndio mambo ya kuyafanya tathmini sasa, kwamba mwaka jana nilikosea hapa, hivi nilikosea wapi?
Mhm.
Inakupa picha. Tathmini unaifanya ukiwa umefanikiwa, ukiwa uko katikati na ukiwa umefeli. Unafanya tathmini. Tathmini unafanya kutoka kwenye mafanikio na kutoka kwenye kufeli. Kwa sababu kama ulifeli mwanzo hautafeli tena. Kama ulifanikiwa unatakiwa ufanye tathmini ujue ufanye kipi ili kufaulu kwako kuendelea kuwa halisi. Na hata saizi tunapoongea saizi wanafunzi wamefunga, wamepumzika, wamekuja kupumzika nyumbani. Ni muda wa kutathmini tu kabla ya kumalizia shule hivi naendaje.
Mhm.
Na hivi darasa la 7 tulikuwa tunamaliza shule wiki ijayo. Ni tathmini. Kwani nini maana ya mtihani? Kwamba umesoma miaka 7, sasa tunakutathmini kwa hizi siku mbili. Je, ulikuwa unasoma unaelewa ama ulikuwa uelewi?
Mhm.
So kwa hayo ambayo nimeyasema sasa, kwanza nafikiri nikipata maswali na nitakuja kukamilisha hapo baadaye. Lakini kimsingi kwa nini hasa maana ya tathmini? Fanyia tathmini mahusiano yako, kazi yako, biashara yako, kilimo. Fanya tathmini, usiende kama ling'ombe. Fanya tathmini, yani uone hii njia inatoka. Mimi wanawaambia wanangu, ukiona njia inatoka ongeza mwendo. Ukiona njia haitoki, paki kwanza, uliza watu.
Mhm.
Samani, kuna njia nyingine ya kutokea hapa?
Mhm. Ukiwa una swali kuhusiana na kile ambacho tumejifunza leo kuhusiana na tathmini tukiwa na Minister Chavala, tumekupa muda wa kuuliza swali kupitia namba 0739 109 109. Una swali, kuna kitu hujakielewa kuhusiana na tathmini, hebu tutumie ujumbe wako mfupi kupitia namba hiyo 0739 109 109. Minister Chavala yuko hapa kukujibu maswali yako kuhusiana na kile ambacho tumejifunza leo kuhusiana na tathmini. Karibu Minister, tuendelee.
Wakati naendelea kusubiri maswali, nataka niseme kitu kimoja ambacho kinaweza kikakusaidia.
Mhm.
Nitoe rai kwa mtu yoyote kufanya tathmini kwa kufanya yafuatayo. Umekuwa kwenye, kwa mfano umekuwa kwenye mitandao ya kijamii. Hebu jipe muda uanze kujiambia, toka nimeingia kwenye mitandao ya kijamii nimepata nini cha uchanya? Yaani toka nimeingia Facebook, nimeingia Instagram, nimeingia TikTok, nimeingia Thread, YouTube, nimepata nini cha kunisaidia? Je, muda wangu na utumiaje huko? Hiyo ndio tathmini. Na ujiambie tu ukweli. Je, mambo yangu yanakwenda kama mwanzo? Je, mitandao ya kijamii imeathirije maisha yangu ya kawaida? Yaani kwa kila siku.
Mm.
Lakini pia kuna watu ambao wana magrupu ya WhatsApp 9, 10, 20.
Mm.
Kaa chini, anza kujiuliza moja moja. Hivi haya magrupu ya WhatsApp yote ambayo niko, hivi napata nini?
Mm.
Anza group moja moja, ili kwenye hili group kwa nini nipo? Hivi napata nini kwenye hili group? Na mambo ya maeneo ya kujiulizia maswali, jiulize. Je, nimebadilika ama kuongezeka kijamii? Moja.
Mhm.
Mbili. Je, nimebadilika ama kuongezeka kiuchumi? Tatu.
Nimebadilika ama nimeongezeka kisaikolojia? Je, nimebadilika ama kuongezeka kiroho? Lakini pia nimebadilika ama kubadilika kuongezeka kitabia? Sita, je, nimeongeza marafiki ama watu wapya wa maana kwenye maisha yangu? Lakini saba, ndio jaza wewe. Kwa nini ili kundi na makusudi ya ili kundi? Je, ndio hasa walivyosema ndio kinachofanyika? Yaani nikiwa humu ndani akili yangu inatanuka ama akili yangu inasinyaa? Nakuwa mtu makini ama nakuwa mbea? Nakuwa mkweli ama nakuwa muongo? Ukigundua hivyo utaleft magrupu mengi sana. Na narudi pale pale, watu wengi maswali hataki kujibu sababu waongo. Yaani amekaa kwenye lakini muongo hataki. Mimi huwezi kuweka kwenye group la WhatsApp bila kuniambia.
Okay.
Huwezi, yani lazima uniambie kwanza. Nimeweza group la WhatsApp, nimekuongeza. Otherwise huwa tu nikiwekwa tutatoka saa hiyo hiyo. Bila hata kuuliza. Nikijipata tu yani. Pap, ili group jipya. Shup na left. Ili wale wanifuate baadaye waniambie, tulikuwa tumekuweka sasa tulikubaliana haya magrupu ya WhatsApp. Hesabu sasa kama mimi hapa hii kuna send off, kuna group la WhatsApp, kuna harusi group la WhatsApp, si kuna kikao, sitakaa magrupu ya WhatsApp mangapi? Hapana. Ya kama swala ni mchango, kama nitawapa mchango. Lakini sio kwenye group la WhatsApp. Kama mna kitu ambacho unafanya si kamati, mimi sio. Yaani usimuweke mtu kwenye kitu ambacho hujamwambia. Na hii ni hekima tu. Yaani una kwa sababu una majina kwenye simu yako, basi unakusanya watu kwenye group. Wanambea. Ah, acheni ujinga bana. Au hii Tanzania sijui nini. Hata kama mimi napenda hicho unachokifanya, usiwe kwenye kundi la WhatsApp bila kuniambia, sio sawa sawa. Na ndio hapo unasikia mtu anakuandika message na kukumbusha kupunguza au kumalizia mchango. Sasa mimi mbona mimi sikuahidi popote? Na nashangaa nakumbushwa kuahidi au nakumbushwa kumalizia mchango ambao sikuahidi. Niliahidi wapi? Mimi niliahidi saa ngapi mchango? Yaani ndio message kuja ya kwanza. Hajawahi kuniambia kwamba samahani ndugu yangu mimi nataka kuoa na shughuli iko mbele yangu. Hajawahi kuniambia.
Hajakupa taarifa.
Ninaomba ushiriki wako. Hajawahi kusema. Yaani tu message.